Kuna tukio moja ambalo lilitokea la mtoto mwanaume wa miaka 14, mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya Chwale iliyoko wilayani Wete, alijaribu kujiua kwa kumeza vidonge 21 aina ya Panadol. Sababu za kujiua bado tunaendelea kuzichunguza, lakini awali ilielezwa kwamba mtoto huyo ambaye analelewa na shangazi yake baada ya kumuomba kwa wazazi wake ili aweze kuishi naye, alikuwa mtundu sana na hataki kwenda shule wala madrasa. Baba mzazi wa mtoto huyo yuko Unguja na mama yake mzazi yupo Makangale, lakini bado ni wanandoa. Wazazi hao wawili wamewahi kumkemea mtoto wao, lakini alionekana kutotii makemeo ya wazazi wake, hivyo aliendelea na huo utundu, na shule alikuwa anaenda akitaka na wakati mwingine alikuwa haendi kabisa. Jana Jumatatu ilikuwa aende, juzi Jumatatu ilikuwa aende shule, lakini badala yake alienda kuvua kambale kwa matakwa yake mwenyewe, na baada ya kurudi huko ambako alikosa hizo kambale, ndipo aliponunua hivyo vidonge 21 aina ya Panadol na kuvimeza vyote, na baada ya kuvimeza hali ilisababisha kuanza kutapika na hatimaye alizimia, na waliweza kumwaisha hospitali ya Wete ambako alilazwa na kupatiwa matibabu. Leo hii tunaendelea na upelelezi kwamba sababu iliyomfanya mpaka ameze vidonge hivyo ni nini. Pamoja na kuwahoji wazazi wake, hakuna sababu yoyote iliyotolewa kwamba mtoto huyo alimeza vidonge hivyo kwa sababu gani. Wito kwa jamii. Mmomonyoko wa maadili katika jamii zetu kipindi hiki zimekithiri sana. Watoto hawatii na kufuata maelekezo ya wazazi wao. Ni jukumu letu kuhakikisha kuwa tunakuwa nao karibu, kuhakikisha wanakuwa kimaadili na wanasoma shule na maeneo mengine ambayo yanatoa elimu. Pili, malezi ya mtoto ni jukumu la baba na mama kama wazazi wao wako duniani. Lakini inaelekea huyu alikuwa analelewa na shangazi yake. Kulelewa na mtu mwingine kwa mtoto kuwepo baada tu ya hao kutoweka duniani au kutokuwa na uwezo kabisa wa kuwalea. Hivyo kama tumekubali kuzaa na kutunza, pia tukubali